Hebu tumpe tena Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Yesu anastahili sadaka nzuri ya makofi kuliko hiyo. Haikugharimu kitu chochote kumpa Yesu sadaka ipendezayo ya makofi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Amen. Mgeukie jirani yako, kushoto kwako, kulia kwako. Mkaribishe nyumbani mwa Bwana, mwambie Mungu analo neno la kusema nawe asubuhi ya leo. Mgeukie kushoto kwako, kulia kwako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari ule wa 12. Tunazungumza kuhusu vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani katika ufahamu wako unaposikiliza kuhusu vita, usifikiri vita ni kitu kigumu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika zama za kwetu hatupigani vita kwa nguvu, tunapigana vita kwa akili. Bwana Yesu apewe sifa. Zama za Biblia walikuwa wanatumia mikuki, walikuwa wanatumia panga, walikuwa wanatumia mishale, walikuwa wanatumia nguvu, msuli katika kupigana. Lakini katika zama za kwetu tunapopigana vita vya kawaida, tunapigana zaidi kwa kutumia teknolojia, akili. Vita ni ya kimkakati, lakini vile vile silaha zinazotumika zinatumia elimu kuliko nguvu. Elimu kuliko nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama katika ufahamu wako umejisenti kupigana ni kitu cha nguvu, tayari umeshindwa hata kabla hujaanza kupigana. Katika masuala ya vita kuna kitu kwa Kiingereza tunakiita rules of engagement, ambayo kwa Kiswahili kinaitwa masharti ya kukabiliana na adui, au kanuni za kukabiliana na adui, au namna ya kukabiliana na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo rules of engagement, hizo kanuni za kukabiliana na adui zinaweka taratibu, mipaka ya jinsi ya kukabiliana na adui. Naomba nirudie tena kama ambavyo nasema mara nyingi, Biblia imegawanywa sehemu mbili. Kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya. Lote ni neno la Mungu, lote ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna maagano makuu mawili yanazungumzwa kwenye neno la Mungu. Kuna agano la Torati ambalo Mungu aliingia na Israel mlima Sinai. Agano la Torati ambalo Mungu aliingia na Israel mlima Sinai. Mataifa ilikuwa haiwahusu. Walikuwa hawana sehemu katika hilo agano. Ni agano ambalo purely Mungu aliingia na taifa la Israel. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna agano lingine ambalo linazungumzwa ambalo Mungu aliingia na wanadamu wote, jumlisha Wayahudi, kupitia Yesu Kristo, agano la neema. Rules of engagement, kanuni za kivita katika Torati tofauti kabisa na kanuni za kivita katika agano la neema. Bwana Yesu asifiwe. Ukijichanganya tu ukatumia kanuni za vita za agano la kale au agano la Torati kwenye agano la neema, adui atakuburuza mpaka hutaamini, utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kujua rules of engagement, kanuni za kukabiliana na adui katika agano hili la neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na najua kutakuwa na mashindano mengi ndani yetu kwa kadiri tunavyojifunza. Mimi nilipata mashindano Wakati najifunza hili jambo kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo, kwa sababu nilipookoka sivyo nilivyofundishwa. Nilipookoka vita vya kiroho ilikuwa ni kitu cha jasho, kitu cha msuli, kanyaga, angamiza, garagaza. Unatumia nguvu, unamkanyaga adui kwenye vita, omba kwa nguvu. Sio nguvu, ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Efeso 3 na mstari wa 10, ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mungu ametoa mitume na manabii akafunua siri za ufalme. Unajua mitume na manabii kibiblia sio kama mitume na manabii tunavyoona leo, mauzauza kibao. Hizi ni ofisi mbili ambazo zimepewa kwa kanisa ili kuleta ufunuo wa siri ya Kristo, ili kuliwezesha kanisa kukabiliana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliye kielelezo chetu alipopambana na shetani mwenyewe hakutumia msuli, alitumia hekima, neno la Mungu. Ameambiwa fanya hivi, akasema imeandikwa. Akaambia aha, kwa kama imeandikwa basi imeandikwa. Akaambia no, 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 no. Imeandikwa. Akasema tena imeandikwa. Biblia inasema shetani akamwacha kwa mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipojua jinsi ya kukabiliana na adui kwa kanuni za Agano Jipya, utapata tabu sana. Tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye Agano Jipya sio msuli. Amen. Yeye ameshafanya kila kitu kwa ajili yetu. Sisi sio jeshi linaloenda kushinda. Sisi ni jeshi lililoshinda ambalo linapita kwenye kambi ya adui na kukusanya nyara za adui. Kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 utasoma habari za wakoma wanne. Walikuwa wako nje ya mji wa Samaria, wametengwa na mji kwa sababu ni wakoma. Wakasema tukirudi ndani ya mji twafa. Tukikaa hapa hapa tulipo twafa. Tukienda kwa adui hamna jipya, tutakufa. Kwa kote kote tu tunakufa. Wakaamua kwenda kwenye kambi ya adui. Walipokuwa wanaelekea kwenye kambi ya adui, napenda sana neno la Mungu linavyosema, Mungu akasikizisha adui kishindo kizito. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye PA ya mbinguni Mungu alifungua DB mpaka mwisho. Akasikia kishindo cha jeshi kubwa. Wakati wanakuja vikoma vinne ambavyo havina hata vidole, vinakuja kwa kuchechemea. Lakini kishindo walichokuwa wanapeleka kwa adui. Mwambie jirani yako, kishindo unachopeleka kwa adui unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Adui akasema, wallahi vile kuna kuja jeshi la Misri ambalo hatujui hesabu yake. Wakati ni wakoma wangapi? Wanne. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na jeshi la Misri walilolikodi, bali ni Mungu ndo alienda pamoja nao. Wakikanyaga, Mungu naye anakanyaga pamoja nayo. Puh. Wakikanyaga, Mungu naye anakanyaga pamoja nao. Puh. Wakasema leo tukibaki twafa. Walikimbia. Na ndio maana mpingeni adui naye atafanya nini? Hajasema pigana na adui ndio atakimbia. Resist. Mpinge, mkatalie. Naambia haiko hivi. Iko hivi. Atakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Petro wa kwanza 5:9 anasema huyo mpingeni thabiti katika imani. Sio kwa kutumia msuli, katika imani. Unaamini nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo la kanisa la Yesu Kristo, shetani anatajwa kwenye vinywa vyetu kuliko Yesu anavyotajwa. Nguvu za giza zinatajwa kuliko nguvu za nuru. Amen. Alafu tunashangaa kwa nini tunaona tunayoyaona. Kinywa cha mtu maisha ya mtu atajazwa na matunda ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12 anasema, kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Lakini ili maarifa hayo yazae matokeo, Lazima yawe maarifa sahihi. Lazima yawe maarifa sahihi. Anasema na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Kwa unapokuwa na uwezo wa kutumia maarifa kiusahihi, ule uwezo wa kutumia maarifa kiusahihi itakuhifadhi katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona adui anakupiga hana nguvu, wewe ndio huna hekima ambayo unatakiwa kuitumia kukabiliana naye. Huna hekima unayohitaji kuitumia kukabiliana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwamba anaposema hekima ni ulinzi kama fedha ilivyo ulinzi, piga picha kwamba fedha inakuwezesha kukodisha kampuni ya ulinzi nyumbani kwako. Kutegemeana na kiwango cha fedha ulichonacho, unaweza ukaamua kiwango cha ulinzi unaopokea. Uwe ni ulinzi wa askari peke yake, ulinzi wa askari jumlisha mitambo, ulinzi wa askari wenye bunduki, ulinzi wa askari wasio na bunduki, mpaka ulinzi binafsi unaweza ukaupata kwa sababu ya fedha. Kwa una fedha za kutosha, utapata ulinzi wa kutosha. Vivyo hivyo, ukiwa na hekima ya kutosha, itakupa ulinzi wa kutosha katika conflict za maisha, katika vita unavyokutana navyo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo tunasahau, Yesu aliambiwa na baba yake, aliambiwa keti mpaka nitakapofanya maadui zako wote kuwa kiti chako cha kukanyagia. Hakuambiwa pigana mpaka niwafanye. Keti. Na kanisa la Yesu Kristo halijawekwa mahali ambapo Yesu anapigana, imewekwa mahali ambapo Yesu ameketi. Wasipokaa watapata tabu sana. Maana Biblia inasema kwamba alitufufua pamoja naye, alafu akatuketisha. Kama hujaketi usishangae kwa nini jasho linakutoka. Sisi wenzako tumeketi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amesema, Yesu wewe keti, ni kazi yangu mimi kumfanya adui awe kiti chako cha kukanyagia. Sio wewe unakukuluka. Kijana inabidi upigane. Sio agano jipya. Agano jipya lazima ufahamu. Keti mpaka Mungu atakapofanya maadui zako wote wawe kiti chako cha kukanyagia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia maneno ya Daudi kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wa 96. Zaburi ya 119 na mstari wa 96. Mstari wa 98, sorry, 98. Mstari wa 98. Anasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu. Umeona hayo maneno hapo? Hekima alionayo adui ni maarifa anayoyatumia adui kinyume na wewe. Na moja ya maarifa ambaye adui anayatumia kinyume na watu wa Mungu ni maarifa humu yanatoka kwenye neno la Mungu, lakini sio maarifa halali katika kipindi tunachoishi. Sio maarifa halali. Kwa hiyo pamoja na kwamba Kristo alitukomboa toka kwenye laana ya Torati, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Galatia 3:13, maana alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mmoja aangikwae juu ya mti. Mstari wa 14, ili baraka ya Ibrahim ipate kuja juu ya mataifa na wapokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Pamoja na kwamba tumeshakombolewa kutoka kwenye laana, lakini adui anakuja anachukua maarifa, kwa sababu watu wengi waliookoka wanafikiri ikiwa kwenye neno basi ni sawa. Hawajui kwamba agano likibadilika kuna vitu vinabadilika. Anakwenda kwenye agano la kale, anaanza kulifundisha kanisa, analiambia unaweza ukawa chini ya laana. Kanisa likikubali tu, kuna hekima ambayo wameruhusu adui aitumie kinyume na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hekima tu wameruhusu adui aitumie kinyume na wao, na adui atatumia hiyo hekima pamoja na kwamba sio halali kinyume na wao. Unajua ukiwa ulingoni kuna sheria ambazo zinadhibiti namna mnavyopigana. Ukivunja zile sheria unatolewa. Lakini mtu akivunja sheria pasipo kuonekana, hata akifanya foul asipoonekana, anaendelea kufanikiwa tu. Labda kwenye ulingo wa ngumi huruhusiwi kupiga mtu Pepsi, lakini sasa refa angalie, afu ukampa Pepsi, ukamchana mdomo, kama hajaona, ametumia Hekima, lakini sio hekima halali. Adui anapenda kutumia hekima isiyo halali. Kwa hiyo anakuambia laana ya baba yako inakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu mimi, baba yako ni nani? Maana kuokoka sio kumpokea tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili pia, kubadilishiwa baba, ili baba yako sasa awe Mungu. Na kwa Mungu huwezi ukalaani, huwezi ukarithi laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu unarithi baraka peke yake. Maana sisi tu wana, Biblia inasema Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 17, na kama tu wana tu warithi, turithio pamoja na Kristo. Kristo kama hawezi kurithi laana, mimi siwezi kurithi laana. Kristo kama narithi baraka, mimi pia narithi nini? Baraka. Kwa hiyo lazima uwe makini. Unajua unaweza nikasimama hapa nikaanza kufundisha nikakuonyesha iko kwenye neno, sawa, iko kwenye neno. Je, iko kwenye agano linalonihusu? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakolosai, angalia pamoja nami Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3. Hiki kitu tutakifundisha mpaka kiingie. Wakolosai sura ya 3 mstari, Wakolosai sura ya 3, sura ya pili, sorry, mstari wa 14. Nianze mstari wa 13 upate picha. Unatakiwa usome Biblia nzima, sawa eh? Yote, mwanzo hadi Ufunuo. Lakini elewa vizuri sana Agano Jipya, hasa nyaraka za mitume. Maana nyaraka za mitume ndo zimejaa mafundisho ya Yesu kwa kanisa. Mafundisho ya Yesu kwa kanisa. Ukishaelewa Agano Jipya, ni rahisi kusoma Agano la Kale kwa nuru ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Alipotufanya hai pamoja naye ni pale tulipookoka, alitufanya hai pamoja naye. Angalia, akiisha kutusamehe makosa yote. Hebu sema pamoja nami, nimeshasamehewa makosa yote. Hebu sema tena, nimeshasamehewa makosa yote. Hii kweli ni rahisi kweli, lakini usipoidaka adui ataitumia, atakwambia kwamba kuna makosa ambayo umeyafanya kabla hujaokoka, hujasamehewa, na hayo yanampa uhalali adui kuyatesa maisha yako. Upuuzi tu. Biblia inasema nimesamehewa makosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Akisha tusamehe makosa yote, nini kinafuata? Mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Hati iliyoandikwa kutushtaki ni ipi? Torati. Torati iliandikwa kutushtaki. Kwa Yesu alipoenda msalabani, alifuta hati iliyoandikwa kutushtaki. Kwa nini? Kwa hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Torati imejaa, ni hati ambayo Mungu aliandika ya kutushtaki, lakini Yesu alipoenda msalabani aliifuta hiyo hati, aliifuta hiyo hati. Anasema iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, haipo. Unaniambiaje naweza nikalaaniwa kwa andiko lipi? Atapatiliza wana maovu ya baba zao mpaka kizazi cha tatu na cha nne cha wanachukiao. Lakini Biblia inasema hiyo hati imefutwa, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kutumia sheria iliyofutwa kinyume nami. Sheria imefutwa, sheria imebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Aliifuta isiwepo, akaiondoa isiwepo. Sio kwamba tu isiwepo, isiwepo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezi ikainuka tena kinyume na mimi, haiwezi. Lakini kama sijui, adui ataitumia kinyume na mimi. Lakini Biblia inasema ameifuta isiwepo tena. It can never come back again. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenye kompyuta, sio kwamba tu imefutwa file, hata kwenye recycle bin imetolewa, haiwezi ikahuishwa tena. Imefutwa isiwepo tena. Dhambi za baba yangu zinahusiana na baba yangu, hazinihusu mimi.
Mithali gani hii naisikia ikizungumzwa katika Israeli? Wazazi au baba wamekula zabibu mbichi, alafu watoto meno yao yanakufa ganzi. Kama niishivyo asema Bwana, hamtakuwa na sababu ya kuitumia mithali hii. Nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikaonewa kwa kosa la mwingine, siwezi. Anaposema Yesu hakuja kutangua torati, bali amekuja kuitimiliza, haimaanishi kwamba amekuja kuendeleza. Kuna tofauti kati ya maneno mawili. Amekuja kutimiliza, hakuja kuiendeleza. Ni kweli kwa mujibu wa torati, baba akikosea inakuja juu yangu. Yesu alikuja kuitimiliza, akachukua kile cha baba yangu ambacho kingekuja juu yangu, akaichukua juu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoichukua juu yake mwenyewe, imeshatimiza matakwa ya torati, haiwezi tena ikaja juu yangu, haiwezi. Fundisho la laana sio fundisho la Kristo, sio sahihi hata kidogo. Yesu aliwahi kutegwa siku moja. Kitabu cha Yohana sura ya 9, akaulizwa kwamba ni nani aliyetenda dhambi mpaka huyu amezaliwa kipofu, ni yeye au ni wazazi wake? Walikuwa wanamleta Yesu kwenye fundisho la laana. Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi ila matendo makuu ya Mungu yajulikane. Acha kuunganisha mapito yako na laana, unganisha mapito yako na fursa ya udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Unapata unachokipitia ili matendo makuu ya Mungu yapate fursa ya kudhihirishwa katika maisha yako. Utamjuaje Mungu asipojidhihirisha katika maisha yako? Haleluya. Haleluya. Ni sawa na wanafunzi wameambiwa na Yesu vukeni mpaka ng'ambo, wanakutana na dhoruba, alafu anza kusema hii dhoruba imekuja kwa sababu ya laana. Haijaja kwa sababu ya laana, imekuja ili wajue kwamba Yesu ni mtuliza dhoruba. Huwezi ukamjua mtuliza dhoruba kinadharia. Bwana Yesu asifiwe. Akaigongomea msalabani, akaiweka msalabani. Na pale msalabani Yesu alizungumza maneno ya nguvu sana, akasema imekwisha. Kile ambacho torati ilikuwa inadai imekwisha. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Isaya 53. Hebu mwambie jirani yako, hata kama hujui Kiingereza, mwambie rules of engagement. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unatumia kanuni za mpira wa miguu kwenye mpira wa vikapu, inakwendaje hiyo? Kila kitu kina kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 53, nenda pamoja nami. Biblia inasema mstari wa 4. Mstari wa 4. Nasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Sasa au ameyachukua au Biblia inadanganya. Kachukua masikitiko yetu. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya Amplified, hilo neno masikitiko linamaanisha nini? Mwambie jirani yako, somaga neno aisee. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno masikitiko linamaanisha vitu vitatu. Linamaanisha magonjwa, linamaanisha madhaifu, linamaanisha kinachotufadhaisha. Sicknesses, weaknesses and distresses. Amechukua magonjwa yetu, amechukua madhaifu yetu, amechukua kinachotufadhaisha, kachukua. Ningesema kwa Kiingereza, if he took, I cannot take. Ametook, naanzaje kutake mimi? Imetukiwa eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikawa na take tena kilichotukiwa. He took so that I may not take. Yaani ni rahisi namna hiyo. Mwambie jirani yako ni rahisi namna hiyo. Hivyo nafikiri Yesu alienda msalabani akafa pale msalabani ili wewe uje kuishi maisha ya Ukristo ya mtulinga. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Amejitwika, yani amejitwika huzuni zetu. Yani huzuni zako amechukua pa akajitwika. Wewe utapata wapi huzuni? Na hilo neno huzuni ni neno masikitiko na maumivu ya adhabu. Masikitiko na maumivu ya adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni nini sasa kama ameshachukua?
Ameshajitwika. Anasema mstari wa 4, anasema lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa. Unapoangalia msalaba wewe unadhani kwamba Mungu alikuwa anampiga Yesu. Alikuwa anapitia, alikuwa anapitia kwa sababu kuna kitu alikuwa anakichukua na kuna kitu alikuwa anajitwika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepigwa na Mungu na kuteswa. Kwa hiyo tulidhani kimakosa kwamba Mungu alikuwa amempiga, alikuwa amemtesa. Haikuwa mapigo wala haikuwa mateso. Kilichostahili sisi tukipate, yeye akakichukua ili sisi tusikichukue tena. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kwa hiyo unapopitia katika hali ambazo zinakujeruhi, si kwa sababu kuna makosa ulifanya, kuna ambaye alishajeruhiwa kwa sababu ya makosa yako. Anasema alichubuliwa kwa maovu yetu, alishachubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Kwa hiyo ile kiu ya Torati ya kuachilia michubuko na majeraha juu yake mwenye makosa na maovu, Yesu alikaa kwenye nafasi yetu akachukua. Mungu siku moja anazungumza na Ibrahim, anamwambia mchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende mpaka mlima nitakao kuonyesha, ukamtoe kama sadaka kuteketezwa. Uende ukamtoe kama sadaka kuteketezwa. Ibrahim akaamka asubuhi na mapema akaenda. Alipomfunga mtoto na kumweka juu ya madhabahu, anataka amchinje. Mungu akasema usimguse mtoto. Sema pamoja nami, usimguse mtoto. Sema tena, usimguse mtoto. Alafu akamfungua macho akaona kondoo ameshikwa pembe. Akasema mchukue yule mtoe kama sadaka. Kwa yule kondoo alikuja ili Isaka asiguswe. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aliyekuja ili wewe usiguswe. Wewe usiguswe. Wewe usiguswe. Huwezi ukaguswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka alitakiwa kuchinjwa, lakini akachinjwa kondoo badala yake. Mimi nilitakiwa kuchinjwa, Yesu akachinjwa badala yangu. Mimi nilitakiwa kufa, Yesu akafa badala yangu. Hii ndio vita vya kiroho tunavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake. Laana, kaka yangu, dada yangu, ni adhabu. Ni mapatilizo ya Mungu juu ya makosa. Adhabu. Biblia inasema hapa adhabu ya amani yangu iliwekwa juu yake. Na laaniwaje kwa mfano? Adhabu tayari imewekwa juu ya Yesu. Anasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Je, Yesu kapigwa? Ndio. Kwa hiyo tumepona? Ndio. Iko hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema huyu mwandishi wa Mhubiri anasema hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Na ubora wa maarifa ni huu, kwamba hekima humhifadhi yeye aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamkarantini yeye aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuwa na hekima ya Mungu, yani ile hata adui kukushambulia hasubutu. Hasubutu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.